Mtazamaji wa Triple Media, karibu tena leo tena kwenye Fresh Style, na kama kawa uko na mimi hapa Angel Vivi. Unaweza ukanipata hivyo pia Instagram angel_vivi, alafu ukiweka namba 2 pale mbele ukafollow utakuwa umetisha sana. Niko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanaweza kukupatia wewe vitu used kama unataka kuuza ama kununua, unaweza ukacheck nao na ukafanya nao biashara. Vile vile namba zao za simu zinapita hapo chini na unaweza ukawacheck pia kwenye mitandao yao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, ukafanya nao biashara na michongo ikaenda sawa kabisa. Leo kwenye Fresh Style story ya kwanza ni kuhusu mwanadada Maimartha. Maimartha yeye amekuwa akifanya kazi kama ambayo nafanya mimi hapa ya, lakini yeye anajiita mbea na umbea wake unaitwa Nipe Kodi. Yani yeye anatoa kodi na anapewa kodi vile vile. Kwa hiyo akipewa kodi anaitoa kodi, anaidadavua kodi, anawatafuta wenyewe, anatoa kodi. Kwa hiyo ndiyo style yake ambayo anaifanya sasa hivi, na kipindi chake hiki kiko sana YouTube. Sasa jana ameamua kuposti Nipe Kodi, ama ametoa kodi ya kumuhusu mwanadada Maimuna Muna Love kama wengi tunavyomfahamu, lakini jina lake halisi anaitwa Rosie. Sasa Martha hizi habari sijui alizitoa wapi mwenyewe akapublish wakati hazikuwa na uhakika ama hazikuwa na ukweli wa aina yoyote. Tuangalie ni kitu gani ambacho Maimartha alikiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Habari zilizonifikia hivi punde zinasema msanii Rosie almaarufu kama Muna Love amekamatwa yeye na mpenzi wake anaishi naye kwa kesi ambayo haijawekwa wazi mpaka sasa hivi. Wapo mahakama ya Kisutu da mpaka sasa hivi kujibu mashitaka. Wanahabari ambao mpo karibu mngeenda kupata exclusive. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia kipindi namba 1 cha Umbea Tanzania Nipe Kodi. Kisha aka hashtag Nipe Kodi. Lakini muda si mrefu sana Muna Love akaiona ile post, akaenda kwenye comment na akadondosha comment yake akisema, Mungu anisaidie na kuzeeka kwako unataka kwenda na mimi, Mungu anisaidie. Akarudia tena hivyo, yani akimaanisha kupinga. Kitendo tu cha Muna Love kucomment pale ni kinadhihirisha kwamba hiyo habari sio ya kweli, lakini Muna kilimuuma mpaka ikapelekea yeye kuposti sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika caption kama ifuatavyo: Kwani Maimartha una tatizo gani jamani? Kweli unaandika habari za uongo? Nimekamatwa na mpenzi wangu, nipo mahakama ya Kisutu. Huyo mpenzi ulinipa? Ulinipa wewe dadangu. Kwa nini unaniandama sana? Unatoa habari za uongo. Utatoa habari za kweli lini? Ipo siku Mungu atakujibu na yote unayonitendea. Vita yangu nimemkabidhi baba yangu wa mbinguni. Wapendwa, mimi ni mzima na mtukuza Mungu wangu. Huyo ni Muna Love ali replay, aliweka caption yake kwenye posti mpya, ukiachana na zile comment ambazo alikuwa akizidondosha pale kwenye posti ya Maimartha. So hii inadhihirisha kwamba habari nyingine ambazo tunazi publish ni kwamba zinakuwa hazina uhakika, hasa kwa upande wa umbea ambao hauko professional. Maimartha, popote ulipo, hebu jaribu kidogo kuwa unafanya vitu ambavyo vinakuwa na uhakika ili visiweze kukuingiza wewe kwenye matatizo na kumuingiza mtu mwingine pia kwenye matatizo. Hii ni story ya kwanza ndani ya Fresh Style hapa hapa Triple Media. Mimi hapa ni Angel Vivi, endelea kusubscribe, like, share, comment ili uwe wa kwanza pia kupata habari zetu. Fresh Style namba 2 leo story inamuhusu mwanadada Tanasha. Kama wote tunavyojua kwamba huyu ni mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye ni mjamzito mpaka sasa hivi na baby shower yake tayari imeshafanyika. Lakini tangu baby shower ifanyike ni muda kidogo umepita, na pia alikuwa na birthday yake ambapo Diamond alizungumzia huu ujauzito na akasema ulikuwa tayari una miezi 7 na kipindi tayari kimeshapita. Sasa hivi watu walikuwa wanasubiri kwa hamu kumuona huyo simba mtoto ambaye atakayezaliwa, lakini mpaka sasa hivi kumekuwa kimya sana. Watu wanajiuliza, watu wanaulizana imekuwaje, kulikoni? Lakini wambea wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba Tanasha anaumwa uchungu hajifungui. Hao ni wambea ambao wanazinyaka za chini ya carpet. Sasa hatujui kama ni wanafamilia wanatoa hizo habari ama ni vipi, lakini ni wambea wanaongea vitu ambavyo havijathibitishwa bado. Lakini wengine wanasema ni kwamba inakuwaje sasa mpaka sasa hivi Tanasha hajajifungua wakati muda ambao umepangiwa ama umepigwa mahesabu na wanamzengo unazidi kwenda tu, yani unazidi kupita, lakini Tanasha anaonekana bado yuko vile vile tu, hatuoni mtoto, hatuoni chochote. Lakini pia inasemekana kwamba kama hatoendelea, kama hatojifungua basi itabidi ifanyike operation ili kuwahi kumtoa huyu mtoto, na wana target Birthday ya Diamond ili mtoto azaliwe siku moja na Diamond. Hiyo ni kwa mujibu wa wananzengo ambao wanapenda sana kufuatilia maisha ya wengine na kutuletea sisi mtandaoni, na sisi tunapokea kama wanavyoleta. Yeah. Kwa hiyo bwana, story hiyo imekuwa iko published sana leo Instagram, imetrend sana kumhusu mwanadada Tanasha, manake watu wanaona muda unazidi kwenda, tuna hakuna chochote ambacho kinaendelea. So Diamond Platnumz na yeye amechanganyikiwa, haelewi ni kitu gani cha kufanya, kwa sababu mpaka sasa hivi na yeye pia anaona ni muda unazidi kwenda. Lakini yote kwa yote ni kwamba sio watoto wote wanazaliwaga na miezi 9, wengine wanazaliwa baada ya mimba kufika hata miezi 11, miezi 10. Kwa hiyo yote yanawezekana. Cha kufanya tu tuendelee kuwa na subra ili tuweze kusubiri kuona ujio wa huyo simba mtoto. That is our second Fresh Style story. Another story kwenye Fresh Style leo bwana, tuko na mwanadada Vera Sidika all the way from Kenya. Kama tunavyomfahamu huyu mwanadada amekuwa hafahamiki anafanya kitu gani haswa kwenye tasnia hii ya sanaa, lakini amekuwa famous sana. Na vile vile umaarufu wake pia unachangia na vile kuongeza umbo, kubadili rangi. Lakini katikati hapa alijaribu kurudisha rangi yake na ilimpa kiki sana. Lakini mwisho wa siku tukaja kugundua kwamba alijipulizia tu spray ambayo ukipaka unakuwa mweusi mwili mzima, then unaweza ukaoga na ile spray ikaondoka. Kwa hiyo huyu bwana amekuwa akifanya trending nyingi nyingi sana kwa design kama hiyo. Hapa kibongo bongo sisi tunaita kiki. Amekuwa akitafuta kiki kwa design kama hiyo. Lakini alifanya hivyo pia kwa sababu alikuwa anataka kuachia ngoma yake ambayo haijahiti kabisa mpaka sasa hivi, haisikiki. Sasa hatujui, labda ni kwa sababu hana kipaji hiko, labda anatakiwa angalie upande mwingine pia, hatujajua. Lakini Vera bwana amekuwa ni muuza vichubuzi na ndio maana yeye mwenyewe pia amekuwa akijichubua sana rangi ya ngozi yake. Lakini juzi kati pia kwenye baby shower ya Tanasha na yeye kutokea kule Kenya akaalikwa na kufika na nguo yake ambayo ilikuwa imeacha utata sana pale kwenye baby shower ya mtoto, kwa sababu alivaa nguo ambayo iko transparent sana ikionyesha nguo zake za ndani zilivyo na kila kitu kikawa wazi kabisa bila aibu wala uoga wote. Akawa ameshiriki ama amekwenda kukaa katika siti za wageni wa kawaida kabisa akiwa yuko mtupu, naweza kusema hivyo kwa sababu ile nguo haikuwa ikimstiri kwa chochote kile. Huyo ndio Vera Sidika. Lakini kubwa kuliko ni kwamba siku ya jana mwanadada Vera Sidika ametimiza miaka kadhaa na ameshare na sisi picha yake ya birthday ikimuonesha amevaa gauni kubwa lakini likimwacha mwili wake kwa asilimia kubwa sana ukiwa wazi, na ameposti kwenye Instagram page yake na kuandika caption ya happy birthday to me. Amejiwish mwenyewe kama hivyo na watu wametiririka sana kumpongeza na nini hivyo. So that is our fresh style story nyingine kwa siku ya leo. Maizumo, nafikiri watu wengi sana mtakuwa mnamfahamu mtoto na ndiye star of the day wa leo, kwa sababu amekuwa ni mtoto mdogo lakini anafanya mambo makubwa sana. Hata baba yake pia anakiri hilo kwamba mtoto Mai anaingiza mkonja mrefu zaidi kwenye familia, japokuwa hawezi kusema kwamba huyu anaweza kuwa kichwa cha familia, lakini amekuwa akiingiza mkwanja zaidi kuliko mtu yoyote pale kwenye familia yao. Naweza kumzungumzia vizuri sana mtoto Mai kwa sababu amekuwa akifanya kazi nzuri mpaka amefanikiwa kwenda kucheza tamthilia kubwa ambazo zinarushwa na vituo vikubwa sana vya TV, lakini alianzia tu kwenye mambo haya haya ya Instagram, vituko vya Instagram, lakini kipaji chake kikaonesha kwamba ana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa na kwenda mbali zaidi. Nilifanikiwa kupiga story na mama yake siku moja na akaniambia kwamba wao walianza kama utani tu, walikuwa na simu yao wanajishuti shuti, wanapost Instagram, wana have fun tu, lakini hawakujua kama mwisho wa siku wanaweza kuja kufanya vitu vikubwa kama ambavyo wanavifanya sasa hivi, na vimewapatia umaarufu mkubwa sana, hasa kwa mtoto wao Mai ambaye ni balozi pia wa maziwa ya Asas ambao wanamsomesha mpaka sasa hivi. Na pia juzi kati tu hapa amekutana na makamu wa rais mtoto Mai. Unaweza kuona ni jinsi gani amepewa heshima ya kuweza kukutana mpaka na watu wa viongozi wakubwa wa serikali. Ni jinsi gani huyu mtoto ambavyo atafika mbali na mwanga umeshaanza kuonekana kwa namna hiyo hapo. Mimi namtabiria kwamba atakuwa mtu mkubwa zaidi na atafanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu kipaji chake kiko vizuri na kipaji chake kitamfikisha mbali zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi anajisomesha kutokana na kipaji chake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaweza kusema amezaliwa na bahati yake ama amezaliwa na nyota yake pia. Mungu ambariki popote pale alipo, azidi kusonga mbele na kufanya vitu vikubwa zaidi. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila Wakati ambapo video zitakuwa zikija hewani kama hivi. Lakini pia bila kusahau niko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanakusababisha wewe kupata vitu used. Ikiwa unataka kupata pia ama kuuza pia, unaweza ukacheck nao alafu mkafanya biashara, yani wakakutafutia mteja faster faster ukaweza kukiuza hiko kitu chako. Mimi Instagram napatikana kama angel_vivi, alafu namba 2 pale mbele ndio jina langu ambalo natumia. Unaweza ukanifollow pia, utakuwa umetisha sana. Till next time, let me say bye bye.